Okay, my peoples. Karibuni sana. As I told you kwamba tutaweza kuanza na hizi tutorials. Of course nitatoa video mbili. Hii video ya kwanza nitaelezea jinsi ya kutumia MetaMask ambayo tunaweza kuiona hapa mwanzoni kabisa, kama nilivyoweza kusema kwamba MetaMask ndio wallet ambayo tutatumia kwa ajili ya kununua coin zetu au kuhifadhi coin zetu ambazo za hii project ambayo nitaenda kuitoa ya DeFi project. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa mtu ambaye hujafanikiwa kabisa kudownload MetaMask, nenda kwa mtu ambaye anatumia iPhone nenda App Store kama hapa. Kwa mtu ambaye anatumia Android nenda Google Play Store, then kwanza kabisa anza kwa kusearch MetaMask. MetaMask ambayo ni hapa. Tunaweza kuona hii ya kwanza, ukiclick itakuja hivi. Inabidi upate yenye muonekano wa hii ya kwanza kabisa hii. Zitakuja wallet zingine nyingi nyingi, lakini deal na hii ya kwanza. Sasa kwa mtu ambaye huja install, kwanza utainstall. Mimi nimesha install, kwa hiyo hapa moja kwa moja na nataka niweze ku open. Kwa hiyo kwa kuwa nimesha install, ina maana nita back, nitaenda kwenye MetaMask yangu ambayo ni hapa, unaweza kuiona hapa. Hii ndo MetaMask kama unavyoweza kuiona. Basi nitai click. Once niki click itaweza kunileta hapa. Hapa kwa mtu ambaye mpya kabisa hata haja create account inaweza kumleta sehemu hii. Jambo la kwanza ambalo nimetaka kuja kuelezea ni jinsi ya create account. Ni jambo la muhimu sana ili isije katokea mtu umekosea, umepoteza password au account yako haiko salama katika issue ya security. Kwa utakachokifanya cha kwanza, ikishakuleta hapa, utabonyeza hapa get started. Once ukishabonyeza hapa, kuna kitu hapa kitakuja kutokea. Swali la kwanza wamekwambia import using seed phrase. Kama nimekosea kusoma, I don't know. Jambo la pili wamekwambia unaweza ukaisynchronize na MetaMask extension, lakini sisi tunaenda kwenye create wallet. Tunaenda kwenye ku create wallet. Unabonyeza create wallet kwa sababu huna wallet, kwa hiyo ukabonyeza login, unabonyeza create wallet. Once ukishabonyeza create wallet inabidi kulete sehemu hii hapa. Kama unavyoweza kuona ulianza create wallet. Ngoja ni click remove kwa sababu nilikuwa na wallet before na remove. Okay, itatuleta hapa. Jambo la kwanza itataka password. Naweza nikaandika tu nikaanza, inabidi uchanganye herufi ndogo, herufi kubwa pamoja na namba. Naweza nikaandika tu Jimmy J I M M Y 2020. Nikaenda chini hapa 2020, nikaenda hapa chini pia nikaandika tu J kubwa Y 2020. Sema zingatia kuandika password ambayo iko strong. Unaweza ukashow hapo ukaweza kuiona inavyoonekana. Kwa hapa juu kuna sema maandika show and hide, inakuwa iko hivi, unaweza kubonyeza neno show kwenye sema kuandika password mwanzoni kabisa, mkono wa kulia juu, mkono wa kulia kuna sema pameandikwa show. Unaweza ukaandika password yako kuhakikisha kwamba ukaonyesha kuhakikisha kwamba iko sawa. Jambo jingine la kuzingatia ni kwamba password ambayo utaandika hapa juu ndio ambayo inabidi uje kurudia hapa chini. Baada ya kuandika password yako kisha imekupigia tiki, ina maana zimefanana, unakuja una click I understand. Unakuja una click I understand. Hapo kuna option ya kusign in with Touch ID. Unaweza ukaachana napo tu, baadaye unabonyeza create password. Once ukisha create password, kuna kitu kitakachofuatia ni kitu cha muhimu zaidi. Una cancel kwa sababu kwa watu wenye iPhone tulikuwa tunaweza kulogin kwa ID. Ngoja tu cancel twende tu kawaida. Jambo la msingi zaidi, okay, hapa kwenye sign with Touch ID inabidi ni disable kama hivi, alafu na click I understand. Once nikisha click I understand, itaload, itaweza kunileta hapa. Sehemu ambayo inafuatia wanakwambia hapa ndo tunaenda kusecure wallet yangu sasa. Kama unavyoona, of course cartoon hapa ina maana hapa ndo ina hold key. Sasa kuna kitu kinaitwa seed phrase. Hii seed phrase ndo ni kitu cha muhimu zaidi ambacho kitakuruhusu wewe au kitakuwezesha wewe kuweza kulogin hata kwenye simu nyingine au hata kwenye laptop au hata kama kitakuwa umedondosha simu, account yako inakuja kuwa secured. Kwa kitu kinachofuatia baada ya kuclick pale, baada ya kuandika password na kusonga mbele, utabonyeza kwenye kustart hapa. Utabonyeza tena start. Once ukishabonyeza start, wanakwambia secure your wallet. Kuna maneno wanakwambia hapo, unabonyeza tena start, unaendelea start. Kinachofuatia hapa, wanataka ile password. Kule password ile password tuliandika of course Jimmy, tulianza na J kubwa kama mnakumbuka.
IMMY tukaandika na 2020, afu na click confirm. Once ukisha click confirm, itaload, itakuleta hapa. Sasa jambo la muhimu zaidi ni hili hapa jamani. Hapa sehemu ameandika tap to view your seed phrase. Hizi seed phrase ndo kitu cha kukihifadhi sana. Ile password ambayo umeandika utaitumia kwenye kulogin, lakini seed phrase itakuwezesha kurecover password yako au itakuwezesha hata kama ikitokea umechukua simu nyingine kuweza kudownload. Basi una click hapa kwenye view. Hapa kuna maneno yako maneno 12. Kuna maneno yako 12, 1 hadi 12. Haya maneno kitu ambacho kinakuja kufuatia, inabidi uyasave au uyahifadhi sehemu. Ukisha save au ukishahifadhi sehemu, kinachofuatia haya maneno sijui kama nitaweza kuyakumbuka. Okay, ngoja nichukue pen na karatasi. Chap chap, ninaweza fanya hapa kwa haraka haraka. Okay. Okay, sawa. Ngoja nifanye kama naendelea. Tuone itakavyokuwa. Sasa ngoja, of course ngoja nifanye kama na screenshot. Of course, baada ya ku screenshot unaweza ukahifadhi. Sasa haya maneno kitu ambacho kinafuatia unabonyeza continue. Si umeshayaona? Ukishabonyeza neno continue, kwanza maneno hakikisha kwamba umeyakopi pembeni. Aidha unaweza kuyakopi ukajitumia mwenyewe kwenye email au ukahifadhi sehemu ambayo unahisi iko salama kama yalivyo bila kukosea na kama yalivyopangiliwa. Namba 1 ibaki kuwa namba 1, 2, 2, 3, 3, 6 hadi 12, zote zikae kama zilivyo. Unabonyeza continue. Once ukishabonyeza continue, yale maneno sasa unahitaji kuja kuyarudia hapa. Kama unavyoweza kuona, neno la kwanza ilikuwa ni pattern. Neno la pili sikumbuki. Okay. Yale maneno yako yote yale ambayo yalikuwa yako pale utatakiwa kuja kuyaingiza hapa kama yalivyokuwa yameweza kupangiliwa. I don't know, sijui itarudi mwanzoni. Neno la pili na la tatu hapa kwa haraka haraka tumeona pale la kwanza ni pattern, la pili lilikuwa ni Arctic na soka. Ngoja turudi tuone inavyokuwa. Hey. Okay, tunaendelea. La pili ilikuwa ni Arctic, hapa silioni kwa haraka. Ili hapa afu lilifuata soka la tatu. Baada ya soka twende tukachungulia jingine likoje kwenye image. La jingine ni hili hapa soka, alafu kuna evidence, kuna put, kuna bulb. Sawa? Kuna evidence, kuna put, alafu then kuna bulb. Okay, la saba tunaendelea kuliandika hapa, unatafuta maeneo yako ambapo umeweza kuyasave kama kawaida. Okay, kuna dragon office potato, dragon office potato, dragon office potato. Baada ya hapo unakuja kumalizia maneno yetu matatu ya mwisho ambayo ni haya hapa, ni fold true launch. Fold true launch, unakuja hapa kuna hii fold truly and then launch. Baada hapo wanakuambia ume succeed, success kama unavyoweza kuona. Endapo ikitokea umekosea, hapa itakwambia umekosea. Sasa haya ndo maneno yako ambayo inabidi uyahifadhi sana, yatunze. Alafu unabonyeza complete backup. Ukishabonyeza complete backup, kinachofuatia wanakuambia kabisa congratulations kwa sababu umefanikiwa. Then unabonyeza done. Na unaweza kushangilia kama hapo unabonyeza done. Once ukishabonyeza done, moja kwa moja unakuwa umeshafanikiwa kuinstall, I mean kutengeneza account yako. Kinachofuatia sasa, kitu cha muhimu zaidi cha kuzingatia, hakikisha maneno umehifadhi sehemu ambayo utaweza kuyakumbuka, kwa sababu yale maneno yatakuruhusu hata kama ikitokea ile password yako ambayo tuliandika ile Jimmy 2020 imepotea, au kama imetokea labda umebadilisha simu, utatumia yale maneno kuweza kulogin kwenye simu nyingine. Nitaweza kuonyesha mwishoni. Sasa baada ya kuwa umefanikiwa kulogin hapa, kitu kingine ambacho kinakuja kufuatia sasa, account yako. Hii ni account address. Hapa tumeona kuna account 1, kwa chini kuna namba imeanzia na OX imeishia na 3E. Hii ukibonyeza hapa inajikopi. Sasa utabonyeza, utagusa hapa kwenye wallet itajikopi. Once ikishajikopi, I mean hapa kwenye account ambapo kuna $0 kwa sababu sijafund account bado. Kwa chini hapo tumeona imeanzia na OX 0 ngapi ngapi inaendelea, sawa. Kitakachofuatia sasa, kitu ambacho kitakachofuatia ni kitu cha muhimu zaidi, ni kwamba utatakiwa kucopy. Ukisha copy address yako utaenda kumtumia mtu ambaye unataka kutumia Ethereum. Sasa twende kwenye point. Kwa nini tumetumia MetaMask? MetaMask ni ERC20 wallet, ni aina ya wallet ambayo cha kwanza ina support ile coin ambayo tunakuja tunaenda kudinao ile DeFi project. Jambo la pili la kuzingatia zaidi ni kwamba Tunatumia hii MetaMask kwa sababu iko so much secured kama ulivyoweza kuona yale maneno ukiyahifadhi sehemu nzuri, hata kama mtu mwingine akitaka kulogin bila maneno hawezi kulogin, hata kama password yako anaijua yale maneno 12. Lakini yale maneno 12 ukiyahifadhi, kama umeandika kwenye daftari, kama umeya screenshot, kama umemtumia, kama umejitumia kwenye email, kama umejitumia wapi, yani pale ambapo yameweza kukaa, yatakuruhusu uweze kulogin kwenye account yako at any time itakavyobidi uweze kulogin. Jambo jingine ni kwamba utakachotakiwa kufanya sasa, ule mtaji wako ambao unataka kununulia hii DeFi project, unataka kuweka kwenye DeFi project ambayo sasa video inafuata nitakuja kuichambua na kuielezea, ndio inabidi uweze kufund mtaji wako hapa. Ina maana utakopi wallet yako, utabonyeza, utagusa ilianzia na OX na kuendelea hadi mwisho. Ukishagusa utaenda kumtumia mtu ambaye unataka kutumie Ethereum. Kama utanunua kwa mtu mwingine wote, kama utanunua kwa agent, au kama kuna mtu ambaye unajua ana Ethereum atakuuzia, au kama unaweza kwenye akaunti yako nyingine utaweza kujitumia. Ethereum ni aina ya coin, ni of course ni aina ya coin kwa ambao wajui, ambao tayari iko sokoni na value. Kwa hiyo ina maana ili uweze kununua ile coin ambayo unaweza I mean kwamba currency ambayo unaweza kuitumia ni Ethereum. Ethereum ni cryptocurrency coin pia. Kwa hiyo utatakiwa sasa kucopy wallet. Baada ya kucopy wallet uende ukasend, yani amini kwamba uende ukajitumie zile, kama unanunua kwa mtu za dola 500 atakapokutumia zitakuja zitaingia hapa, na hapa juu kwenye dola 0 hapa kuna kama kialama cha dola kiko 0, zita reflect, zitakuwa zinasoma value yake. Kwa hiyo baadaye sasa itakapotokea tunataka kununua, tutaelekezana, utazitoa hivi Ethereum, utaweza kuzituma kwenye wallet husika ambayo ile platform ya DeFi project itakuwa imetengeneza, itakuwa imetuandalia moja kwa moja, automatic utaweza kupokea coin zako hapo hapo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unakifanya. Au unaweza ukagusa hapa kwenye hii F, ukishagusa kuna option ya kusend na kureceive. Sasa wewe kwa kuwa unataka kununua, unataka kupokea, una click kwenye receive. Ukishaklik kwenye receive, hii ni wallet yako. Hii wallet yako una option ya kuicopy pia vile vile. Kwa hiyo unaweza ukacopy kupitia huku kwa kutoka hapa mwanzoni hapa ukagusa tu hapa, au unaweza ukacopy address yako kwa kugusa hapa F. Ukishagusa F ambayo ni Ethereum, unakuja kwenye receive. Ukishakuja receive inakuletea hapa, inakuletea QR code, lakini pia inakuletea address ambayo utabonyeza neno copy. Once ukishabonyeza copy, basi inakuwa ni rahisi zaidi. Utachukua ile address yako utaenda kumtumia mtu ambaye unataka kutumia Ethereum ambazo zinaendana na ile value ya pesa yako. Baada hapo utakuwa umefanikiwa kuweka mtaji wako kwenye account ya MetaMask, na baadaye video ambayo inakuja kufuata nitakuja kueleza jinsi sasa ya kuweza kununua. Nitaichambua ile project of course. Baada ya kuichambua ile project nitakuja kuelezea jinsi gani unaweza kununua. Kwenye upande wa jinsi ya kutengeneza akaunti ya MetaMask nimeelezea kwa njia ya simu kwa sababu watu wengi sana watatumia simu na tunatumia simu na kitu ambacho ni rahisi zaidi. Lakini kwenye kuchambua project nitakuja kuchambua kwa njia ya PC, kwa njia ya laptop kwa sababu I mean kwa njia ya kompyuta ili kuruhusu tuweze kuona kile kitu very clear na kiweze kuonekana vizuri, kila mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo ili uweze kujihusisha na hii DeFi project, jambo la kwanza lazima uwe na MetaMask wallet ambayo nimeweza kuelezea hapo kwenye utengenezaji na matumizi yake, na ukishamaliza unakopa address yako unajitumia Ethereum. Baada hapo unasubiria tu inafuata ya kwenda kununua hiyo coin husika ambayo kwa sasa iko chini sana, ina supply chache na itakuja kutoa pesa nyingi. Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Bitcoin ina supply ya Bitcoin moja moja ziko milioni 21. Lakini leo iko dola 10,000 and above. Hii DeFi project ambayo tunaenda kudinao sisi ina coin 27,000. Hebu vuta picha kutoka milioni 21 Bitcoin yenyewe ina total supply milioni ya I mean ya coin 27,000 tu. Kama ina coin 27,000, jibu lake ni kwamba supply ni chache sana, karibia yani Bitcoin inakuja kuingia karibia hata zaidi ya mara 500 kwa hii coin kwa uchache wake. Sawa eh? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ina maana hii coin itakapokuja kuingia market, supply kwa kuwa ni chache, demand inapokuwa kubwa, I say tunategemea vitu vikubwa zaidi. Jambo jingine la kuongeza zaidi ni kwamba ile coin ambayo nilikuwa naiongeleza, ile coin ya YFI ina supply ya coin 40,000, lakini ina coin 27,000. So you can see wakati ile coin imefanikiwa kutoka ilikotokea huko chini, saizi ilifika dola 45,000 kwa coin moja. Kwa hiyo this is great. Kitu ambacho nataka nisisitize ni kwamba tusijaribu jaribu. Watu wengi wanakuwa wanajaribu kwamba hebu ngoja nijaribu kuweka kwanza dola 100, nijaribu kuweka dola 200.
Invest for your life. This is life changing project. Invest for your life. Maisha kujaribu jaribu, tutajaribu sana, tutajikuta tuna spend muda wetu mwingi kujaribu, sio kufanya. Na hicho ndio kitu ambacho vijana wengi wa Kiafrika au wa Tanzania tunakuwa tunakwama. Tunatumia muda mwingi kujaribu vitu, hatufanyi like for real. So this is time to do. This is life changing project. Hautakuja kujutia kunifahamu, hautakuja kujutia kuweza kudeal na hii DeFi project ambayo inakuja. Video ambayo inafuatia nakuja kuchambua the whole project kwa ujumla. Asanteni sana. Welcome again on board.